Imeripotiwa kuwa mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Itununu wilayani Serengeti amekutwa amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kanga kwenye mti wa mwembe kutokana na wivu wa mapenzi, huku akiwa na mimba ya miezi 9. Hayo ni miongoni mwa matukio mengi ambayo ya watu kujinyonga katika mazingira ya utata. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu amethibitisha Mkami Nyamhanga mwenye umri wa miaka 21 kujinyonga Januari 17 kwenye mti wa mwembe uliopo shambani. Amesema mwili wake ulionwa na watoto waliokuwa wanakwenda kuangua matunda kwenye mwembe huo na ndio waliotoa taarifa ya kifo hicho. Kwa mujibu wa Babu, marehemu inadaiwa alikuwa anamtuhumu mume wake kuwa ana mpenzi mwingine. Inasemekana asubuhi alitoka bila kuaga mpaka alipogundulika amejinyonga kwa kutumia kitanzi cha nguo ambayo alifunga kwenye tawi la mwembe na kuning'inia. Mganga mfawidhi wa zahanati ya Itununu Meliki Salapioni ameeleza kuwa mwanamke huyo alikuwa na mimba inayokaribia miezi 9. Amesema kutokana na mama kujiua alikata mawasiliano ya hewa oxygen kati yake na mtoto na hivyo kusababisha kichanga hicho kufa. Akizungumza suala la kuwatenganisha mama na mtoto, Dr. Salaponi amesema kuwa inavyotokea hivyo huwa hawazikwi pamoja, ila kuna taratibu za kimila ambazo huandaliwa kwa ajili ya kuwatenganisha. Hata hivyo, ilithibitishwa kuwa upasuaji ulifanywa na mtu mmoja kijijini hapo ambaye inadaiwa aliwahi kufanya kazi katika hospitali ya Nyerere Magumu. Alifanyiwa upasuaji ndani ya nyumba yake marehemu na kutoa mtoto wa kike ambaye alikuwa ameshaota nywele. Kwa kifupi, alikuwa amebakiza muda mfupi kujifungua. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Samuel Maitaria amesema baada ya taratibu za kimila kufanyika, walizikwa ndani ya kaburi moja mama na mtoto wake. Thebali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie.